Mponyaji yuko hapa leo. Unateseka shida gani mama? Usikate tamaa, usivunjike moyo, usisikilize watu. Mpumbavu kasema moyoni mwake hakuna Mungu. Ukaenda kwa wanadamu wakusaidie. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Ufahari wangu kuona Mungu anaponya, ufahari wangu kuona Mungu aokoa, anaweka watu kileleni, anaweka watu juu kama tai, anaweka watu kileleni, anaweka watu juu kama tai. Yupo Mungu, kweli Mungu yupo. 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 Usijitabishe na wanadamu ndugu, Mungu yupo. Wanadamu wanakuinua leo, kesho wanakushusha. Akikuinua Baba kakuinua, akikupandisha Baba kakupandisha. Tumeona matendo yake Baba yashangaza kama nini, hata wanasayansi wakome. Tumeona matendo yake Baba, tumesikia enzi zile. Yesu alikutana na shida za watu wengi, tunaona mpaka leo hii watu wanapona, magonjwa yanatoka, vifungo vyafunguka, mapepo yatimuka kwa jina la Yesu. Ya nini udanganywe kama Mungu hayupo? Usijitabishe na wanadamu ndugu, usijitabishe na wanadamu mama. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Hey!
Kweli Mungu yupo.
Isaya 41 mstari wa 10.
Kweli Mungu yupo.
Usiogope wewe,
Kweli Mungu yupo.
Usifadhaike mama wewe.
Kweli Mungu yupo.
Jaribu gani linalokusumbua?
Kweli Mungu yupo.
Atakushika mkono Baba.
Kweli Mungu yupo.
Mponyaji,
Kweli Mungu yupo.
Imanueli, Baba wa wote, anakupenda Baba. Mwite Baba atakuhudumia. Changamoto za maisha zisikuchanganye.